Unahisi vipi matokeo ya timu kutoka Mombasani, pwani ya Mombasa, japokuwa kuna talanta nyingi na kuna potential kubwa sana ndani ya kaunti yetu ya Mombasa, lakini bado hatuoneshi kwamba tuko na hadhi ya kucheza kwenye ligi kuu ya taifa, maana NSL ni ligi ya pili baada ya ligi kuu ya taifa.
FKF ile. Itabidi timu zimejifua, wachezaji wamejikaza. Lakini nadhani tatizo kubwa unadhani ni senti.
Ni senti.
Kama
Maana nikiangalia hizi timu za Mombasa ni combination ya talents kutoka kila kona ya pwani ya Mombasa. Kuna wale wametoka Kisauni, Changamwe, wanashikanishwa naunda timu moja, wanaenda kuipigania county, lakini ukitoka pale nje ni national. Kwa hiyo una represent your region. Na ukiangalia Mombasa United, Mombasa All Stars na SS Assad, timu tatu hizi zinaturepresent pale kwenye NSL, lakini bado hatuoni matokeo.
Matokeo yako chini sana. Itabidi timu na wakufunzi kila mmoja amechukua changamoto aweze kupandisha mchezo wake.
Ndio.
Naam.
Aha, tuko na Romeo, ndugu yangu Romeo, karibu na tupe habari za FKF Women's Premier League.
Umesema Mombasa tuko na timu tatu NSL na tunakubali.
NSL. Eh?
Umesema tuko na timu tatu NSL na tunakubali Mombasa, si ndio?
Eh.
Sasa kwa FKF Women's Premier League, hapa timu kutoka Mombasa hapa wanaitwa Ulinzi Starlets.
Ndio. Aha.
Wali make headlines weekend after walifinya Wadadia mabao 5-0 away.
Ndio.
That was an away win. Though wao ndo walikuwa home, but they were home away from home, but it was an away win. So kitu nyemi ilifanyika in that game that made the game so interesting. You know, Ulinzi Starlets have a new coach.
Ndio.
Anaitwa Collins Ochieng Oduor. So the new coach alikuja na new philosophies.
Ndio.
Yeah, na akasema with the team akonayo, ana believe if the team works hard, the team will prosper. Saizi Ulinzi Starlets ni number 3 kwa the Women's Premier League table with 44 points, na Wadadia ni number 5 with 29 points. So the goals that made the difference on nini over that match was a brace from Joy. Unajua Joy King Lady. Alifunga Joy alifunga bao at the 90 King Lady Orio.
Anaitwa King Lady.
Alifunga bao at the 19th minute and the 66th minute. Hiyo ni brace. There was a penalty from Mercy Ario. Alifunga at the 59th minute. Kuna Diana Shakava alifunga at the 46th minute. Na kitu nye mimi najua ilipatia Wadadia pressure hadi wakaogopa hadi wakasimama.
Ndio.
Like it messed with their mental.
Yes.
Was the very first goal of the opener. Bao ilifungwa at the very first minute.
Dakika ya kwanza.
Dakika ya kwanza.
Wakapotea mchezoni.
Hivyo ndo mchezo iliisha, hivyo ndo football iliisha. At the very first minute pressure ilitoka from Ulinzi Starlets na wakafunga bao. Kitu nye mimi naweza kuja kwa hii game, it was a win from the start. Juu ukiona Ulinzi Starlets had 10 shots on target. Na Wadadia had only 3 shots on target. So work rate ya Ulinzi Starlets was way higher than Wadadia. Ukiangalia attacking ya Ulinzi Starlets ilikuwa more prefined. Juu every chance they had walikuwa na make their own chances and wana execute, juu walikuwa wanatonya na maliza. Unaona? So that's what, hiyo ndo kenye ilifanyika. Na tukiangalia saizi, other than that, juu ndo ilikuwa the biggest match, niko na some other results.
Ndio.
Kuna Vihiga Queens walicheza na Kisumu, Kenya Bullet na Kenya Police Bullets wakatoka 0-1. Ulinzi Starlets walicheza na Wadadia wakatoka 5-0.
Ndio.
Kibera Soccer Women's wakacheza na Zetech Sparks wakatoka 2-1. Bunyore Starlets wakatoka 2-1 versus Mombasa Olympics. Trinity Starlets na Bungoma Queens waliisha nunge kwa nunge. Tukiangalia the Women's Premier League table venye inasimama saizi, tuko na Kenya Police Bullets number 1 with 49 points, Vihiga Queens number 2 with 44 points, Ulinzi Starlets number 3 with 44 points, Kibera Soccer Ladies number 4 with 32, number 5 Wadadia 29 points, number 6 Bungoma Queens 19 points, number 7 Zetech Sparks 17 points, number 8 Nakuru City Queens 17 points, number 9 Bunyore Starlets 17 points, number 10 Sock Assassins 13 points na number 11 Gaspo Women's na 5 points peke yake. Hao ndo wanavuta mkia.
Wanavuta mkia. Umezungumzia kuhusu soka la wanawake na hiyo ni FKF Women's Premier League. Je, unaonaje kuhusu soka la wanawake mpaka sasa?
So venye mi naona soka ya wanawake haijachukuliwa seriously sana.
Haijachukuliwa serious.
Juu even as Talanta nazo zipo.
Talanta zipo.
Ukiangalia watu kaki na Joy King Lady bana, watu wanacheza futa.
Ndio.
Yeah, so talanta ziko, but sasa waja invest on the girl child sana hivyo in football, unaona?
The girl child can do other sports, but hapa football the girl child can also play football, unaona? Kwenye tunaona tu hapa from the team yenye imetu represent Mombasa. So I think more training zinafaa kufanyika, more scouting zinafaa kufanyika, juu au these girls wakitransition to Harambee Starlets, tutaanza kufeel hiyo pressure venye tunasikia Harambee Stars, hata kama bado sahii we are not on form, but there was a time Harambee Stars had pressure.
Ndio.
So I think hii transition should come from the teams za the league to the national team. There's a lot of talent.
Talanta zipo. Ehe, Murais.
Aha, kuna mechi ya jana kati ya michuano ile ya EALA. Timu ya wanaume ya wabunge wa Kenya iliweza kupigwa na timu ya Tanzania magoli 3.
Na ukizingatia kwamba mpaka sasa Kenya walicheza mechi tatu na walicheza dhidi ya Tanzania, Uganda na Burundi na hawakuchukua hata pointi moja.
Aha. Na Burundi hawakuweza kupata ushindi.
Wabunge wetu
Kwa hiyo wanacheza bungeni na wanacheza uwanja.
Wanacheza kote, ni mchezo.
Mchezo wao tu. Kwa hiyo tumemaliza bila alama, wamemaliza bila alama.
mbona si tume si wana
Wamemaliza bila alama. Mechi tatu hawajashinda mechi hata moja. Sijui ni taswira gani wanaleta wabunge wetu bwana.
Ah?
Ukiangalia East Africa, we have a lot of resources ukilinganisha na mataifa mengine kama Tanzania, Burundi.
Aha.
Lakini sasa kupata ushindi tumeshindwa kabisa.
Ndio. Elekea hadi CAF Awards ambazo ziliweza kufanyika jana kwenye nchi ya Morocco. The men's coach of the year Emerse Faé, women's coach of the year Lemi Boumedi, men's goalkeeper of the year Ronwen Williams, women's goalkeeper of the year Chiamaka Nnadozie, women's interclub player of the year ilikwenda na Sana Msudi, men's interclub player of the year Ronwen Williams, Women's Club of the Year TP Mazembe. Al Ahly iliweza kushinda the Men's Club of the Year. Alafu na Goal of the Year liliweza kuchukuliwa na Mabululu kutoka Angola. Barbara Banda aliweza kushinda the Women's Player of the Year na the Men's Player of the Year iliweza kwenda na Ademolla Lookman. Alafu pia kuna the Youngest Player of the Year Lamine Camara kutoka Senegal na anachezea klabu ya Monaco, AS Monaco ya huko Ufaransa.
Yes. Yes. Yes.
Moja kwa moja tunaanza pale na Maurice. Tuona kwamba the men's coach of the year imekwenda na Emerse Faé. Alikuwa kocha mkuu ambaye aliongoza Ivory Coast kuweza kushinda kipute kile cha CAF ambayo ilifanyika Ivory Coast mwaka yani walihost makala yaliyopita na wakashinda Ivory Coast.
Walihost makala haya yaliyopita. Naam.
Je, unamzungumziaje Emerse Faé?
Emerse Faé ni mkufunzi mwenye tajriba ya hadhi ya juu.
Ndio.
Na ukiona aliweza kuwasaidia wale Cote d'Ivoire kufika hadi fainali na kuweza kuwapiga wale Nigeria na kubeba AFCON.
Ndio.
Ikizingatiwa watu wengi walikuwa hawana imani kwamba Cote d'Ivoire wataweza kubeba ile AFCON.
Ndio. Maana walianza vibaya. Kumbuka waliweza kufuzu kutoka kwa makundi sababu ya the best
Walianza yes.
losing team.
Yes.
Naweza kufuzu, ilikuwa ni kibahati tu.
So ule mkimbio wao ulikuwa hawana stability, lakini mwisho wa siku waliweza kuibuka kidedea na kubeba AFCON
Ndio. Na wakahakikisha kwamba kipute hicho kinabakia pale pale nyumbani.
pale pale nyumbani kama host. Yani waliweza kuaminisha kwamba ule msemo wa mcheza kwao hutuzwa na hutunzwa, basi waliukamilisha. Kwa hiyo coach Emerse Faé ni mkufunzi mzuri na natarajia ataweza kufanya makubwa kwenye siku zinazokuja.
Aha. Unatarajia pia Ivory Coast wataweza kushinda kipute hicho mwaka 2025 pale Morocco?
Kipute hicho tena ukichukua mara ya pili mfululizo, itakuwa ni ngumu, manake timu tofauti tofauti zimejipanga na kila timu inakuja kuonyesha ubora wao kwamba sasa wakati ule wewe ulichukua, lakini raundi hii itabidi umepisha njia.
Ndio. Itabidi umepisha njia. Twende kwake Romeo. Kando na kuwa kulikuwa na kutawazwa kwa wachezaji siku ya jana pale Morocco, pia kulikuwa na utumbuizaji kidogo ama ukipenda unaweza ita entertainment, na tuliweza kumwona msanii kutoka hapa Afrika Mashariki Diamond Platnumz aliweza kutumbuiza ukumbi huo uliokuwa jana. Je, unaongeleaje kuhusu sanaa katika East Africa? Bendera ya East Africa imepeperushwa kwa kiasi gani mpaka sasa?
Nikiweza sema sana East Africa iko juu sana, but kitu yenye naweza ongea ni what CAF can an event like that Inaleta together football nini, football associates na tournament pamoja na gifting of the competition
Tournament,
Ndio.
to respective clubs and people and coaches. I think inakuza, inaweza kuza sana in a way that itatumika for commercial.
Yes.
Unaona? But other than that,
Sawa. Maurice.
Nikiongezea kwenye hilo swala, East Africa wachezaji hawakuweza kuonekana.
Ndio.
Lakini kuwakilishwa na Diamond sio mbaya. Nikimzungumzia Ademolla Lookman, mchezaji yule ana miaka 27, na aliwika sana, alitamba mnamo fainali ya mwaka jana, msimu uliopita ya Europa ile walipoipiga Bayer Leverkusen 3-0. Alifunga hat-trick.
Magoli matatu.
Alipiga magoli matatu, na amecheza EPL, amechezea timu kama Everton, amecheza Fulham na amecheza Leicester City kabla ya kujiunga na Atalanta ya Serie A ambao sasa hivi wanafanya vizuri, na amefunga magoli 11 msimu huu, ambapo msimu uliopita alimaliza msimu kwa kufunga magoli 17. Ademolla Lookman ni striker mwingine hatari sana, akiweza kupata chance ya one on one pale mbele na mlinda lango, basi neti bila shaka wavu utatikisika.
Umemzungumzia Ademolla Lookman, tukiangalia historia yake ya soka, ameanza kucheza Sunday League kule nchini Uingereza.
Yes.
Akapanda kwenye akademia za timu ndogo ndogo. Tumemshuhudia akiwa Everton, tumemshuhudia akiwa Fulham Na Leicester pia.
na Leicester.
Na wakati alipokuwa nchini Uingereza hakuwa mchezaji ambaye tungemtarajia angeweza kufikia kiwango ambacho amefikia hivi sasa.
Kweli.
Je, unazungumziaje ligi ya Serie A?
Ligi ya Serie A ni ligi ambayo ndio hatutailinganisha sana na England, manake England watu wanatumia sana maguvu. Serie A kidogo kuna wepesi, ukiangalia ule mkimbio wa wachezaji, yani nguvu nyingi haitumiki sana Serie A, akili nyingi zinatumika kule. Na Lookman England aliweza kupotea sana, lakini alipofika Italy ni kama ile confidence yake iliweza kupanda na akaweza ku become one of the top strikers ambao wanafanya vizuri hivi sasa. Na kwenye swala hilo hilo la Ademolla Lookman, yeye anakuwa Mnigeria wa saba kutwaa taji la mchezaji bora Afrika.
Ndio.
Ikumbukwe Afrika ni kama na wa Nigeria wametawala sana tuzo hizi, manake wakiwa mchezaji wa saba amechukua mwaka huu, mwaka jana alichukua Victor Osimhen. Victor Osimhen yule wa Galatasaray hivi sasa.
Kweli.
Ambapo pia kuna Nwankwo Kanu ambaye amechukua tuzo hiyo mara mbili, alafu kuna Emmanuel Amunike, alafu kunaye Victor Ikpeba ambaye amechukua mara moja na Rashid Yekini. Kwa hiyo ni jambo ambalo anga zingine za Afrika, manake hii tuzo inaenda West Africa sana. I think it's time for East Africa, South Africa, North Africa wachezaji waweze kujifua zaidi, waone
Tuma.
Tuna mengi ya kujifunza kwake Romeo.
kama tuna mengi ya kujifunza.
Kando na kuwa Ademolla Lookman aliweza kutangazwa kuwa mshindi wa Men's Best Footballer of the Year, kuna mpinzani wake wa karibu anafahamika kama vile Achraf Hakimi. Tukiangalia historia yake ndani ya nchi ya Morocco na pia kwenye klabu ya PSG, ni mchezaji ambaye ni nguzo muhimu kwenye klabu ya PSG na kwenye timu ya taifa ya Morocco. Je, unahisije ama unahisi alistahili kuishinda?
Sasa mi kitu yenye naweza sema, unajua Rodri alipatiwa Ballon d'Or. Unaweza kumbuka? Wakanyima Vinicius Ballon d'Or.
Yes.
Na Vinicius ni mchezaji mwenye ako na taji bora kama za Rodri.
So unajaribu kusema
Ukisema Hakimi ni fullback. Lakini hajapatiwa nini? Hajapatiwa to play of the tournament CAF.
ndio.
But yes, but ali champion Morocco Olympics team. Unajua pale alisema Rodri juu Rodri ali captain the Morocco Olympic team.
Aha.
Rodri captain Netherlands. Unaweza kumbuka hiyo time? Ali captain for his national team, sorry.
Spain.
Ali captain for Spain. So unaweza kumbuka hiyo time na akafunga hadi bao.
Ndio. Aha.
So I don't feel it was fair. Juu Hakimi has made a lot of progress for PSG na pamoja na the national team. I think mi naona Hakimi angechukua.
Kwa hiyo unahisi ni Hakimi angestahili hicho kikombe? Je, labda Maurice, ulikuwa na mchezaji wako wewe mwenyewe ambaye ungependelea angeshinda kikombe hicho ni mchezaji gani?
Tukiangalia wale waliokuwa kwenye listi, kulikuwa na Adingra yule wa Brighton, kulikuwa na Serhou Guirassy yule wa Borussia Dortmund.
Guirassy. Ndio.
Na Ademolla Lookman na Hakimi. Lakini sana sana naona strikers huwa wanakuwa favored wakati wa tuzo, manake wao ndo hufunga magoli.
Ndio.
Sasa ukiwa kama defender unataka kuwania tuzo, maybe uwe unafunga magoli sana ya kichwa.
Inakuwa ngumu.
Kama hufungi magoli,
Lakini nikimzungumzia Hakimi ni mzuri pia kwenye kupiga free kick, ni mzuri mipira ya vichwa na anapanda sana.
yes. Yes, but the achievements ambayo Ademolla Lookman amepata msimu uliokwisha, manake AFCON aliweza kufunga magoli matatu
Anapanda sana.
Ndio.
na kuisaidia timu yake ya Nigeria kumaliza kama second, walimaliza kama runners up, manake walipigwa finali na Ivory Coast. Kwa hiyo Ademolla Lookman pia kupiga magoli matatu ile finali ya Europa League ilikuwa ni jambo ambalo lilimuongezea pointi.
Ilimbeba sana. Ilimbeba sana.
Morez, naweza kuongezea kidogo tukiingizia Hakimi.
Yes.
Unajua Hakimi alisaidia Morocco kusecure bronze medal kwa nini standard kwa hiyo competition 2024 ya Olympics.
Olympic.
Alisaidia nini kusecure bronze. Other than that, Hakimi also scored goals against United States na Egypt personally, unaona?
Yes.
In that, and this was 2024.
Yes.
Yeah, sasa unaona?
But the goals hayakuwa na impact sana ikilinganishwa na magoli ya Lookman.
Ukiangalia tournament ya Olympics na tournament ya Europa League, Europa League ilimbeba Ademolla Lookman.
Na pia AFCON, Morocco walitoka kwenye makundi ama walitoka kwenye walipenya,
Walipenya. Round of 16 ndo walitolewa.
walitolewa round of 16. Na ukiangalia Ademolla Lookman timu yake wameenda mpaka wamecheza finali, wamepoteza dhidi ya Ivory Coast.
Ndio.
Kwa hiyo Ademolla Lookman deserved the African Male Best Player of the Year.
Turudi kwa Kiromeo.
Yeah.
Tumezungumzia mashindano ya CAF Awards na pia kuna mashindano ya Ballon d'Or. Je, ukilinganisha mashindano haya mawili ambayo ni mashindano makuu duniani, unahisije?
Yeah.
Je, uamuzi unafanywa kwa njia tofauti ama zinalingana? Je, unahisi kuna mashindano gani yana upendeleo ama unahisi mashindano yote yako sawa?
Si kupendelewa, but ni niko na more insights. Hiyo ni Ballon d'Or. Ballon d'Or inaangaliwa the whole world na kila mtu. Unaona? Alafu ukicompare na CAF, CAF unaweza pata ziko only centered on African countries na watu wa mainji kidogo kiasi, but haipatiwi full attention.
Ndio.
It should be given more attention kama Ballon d'Or, ndo seriousness ikuje ipatie the whole continent na the players hiyo motisha ya kukimbiza. Unaona the way the whole world inakimbiza Ballon d'Or, every player in the world anakimbiza Ballon d'Or, but no wakimbizi like Africa ikimbizi CAF hivyo.
Ndio.
Yes, players atataka ku appear huko, but unaweza pata haiki effort sana juu maybe unaweza angalii CAF.
Aangalii CAF. Akifanya bidii anaangalia Ballon d'Or.
Yeye anaangalia mbele, but unajua ni small goals, hizo small achievements za saizi ndo zitafanya ufike huko.
Kweli.
Yeah.
Turudi kwake Maurice.
Kuongezea kwenye tuzo hizo za CAF jana pia, kwa upande wa wanawake aliweza kushinda Barbara Banda kutoka Zambia. Barbara Banda anakipiga kule Orlando Pride ya Marekani na aliweza kuisaidia timu yake ya Orlando Pride kuweza kuchukua ligi ya wanawake kule USA.
Ndio.
Kwa hiyo jana aliweza kupata tuzo ya mchezaji bora wa kike Afrika.
Pia kando na hayo kuna Lamine Camara, ni nyota ambaye anakuja kwa kasi zaidi ukilinganisha, ametoka nchi ya Senegal na tunajua kwamba Senegal ni nchi imezoea kutoa vipaji.
Ina vipaji.
Tulimshuhudia Sadio Mane ambao sasa anakipiga Al Nassr kule Saudi Arabia. Na Lamine Camara kwa mtazamo wangu nitasema ni mchezaji ambaye ana consistency. Ni ameshinda mara mbili mfululizo na anaonesha kwamba japokuwa anachezea timu ya AS Monaco, anabisha hodi kwenye timu kubwa kubwa kule Europa kwamba bado Europa kuna vipaji.
Aha, kumzungumzia Kamara pale Monaco ana magoli mawili hivi sasa kwenye mechi tano zilizopita na assist mbili.
Ndio.
Kwa hiyo
Kwa hivyo ni mchezaji ambaye nitasema kila mechi anatoa effort.
he's shining, he's shining, atakuwa tishio akipewa hiyo time na akiweza kupewa support.
2 goals and 2 assists in 5 games.
Na pia naona ni anashare jina na Lamine Yamal, kumaanisha sasa hivi bora tu uitwe Lamine, utakuwa nyota bana. Alafu pia nimpongeze yule kipa wa Mamelodi Sundowns.
Ndio. Ndio tulikuwa tunakuja huko. Kipa wa Mamelodi Sundowns.
Ronwen.
Jana aliweza kushinda tuzo mbili.
Tuzo mbili.
Kumbuka tuwarudishe nyuma kwenye Ballon d'Or aliweza kuwa kwenye nomination ya Yashin Trophy.
Yes.
Lakini kwa bahati mbaya ama nzuri haikuweza kumwangukia. Jana aliweza kushinda Men's Goalkeeper of the Year na Men's Interclub Player of the Year. Yaani mchezaji bora wa mwaka ambaye anachezea ndani ya klabu iliyo ndani ya Afrika.
Naam.
Je, Ronwen Williams, unahisi labda Ni japokuwa ana umri kidogo utamweka kando, lakini unahisi ana viwango vya kuchezea Europa?
Ronwen Williams bado ana nafasi, ukizingatiwa kwamba ameweza kuonyesha mchezo wa kuvutia. Na ikumbukwe magolkipa ni watu ambao umri pia hauwaeki sana, haimati sana.
Imata sana.
Maana ukizingatiwa Szczesny amerudi Barcelona na ni kipa namba 2.
Ukiangalia Buffon aliweza kucheza hata akiwa na miaka 40. Kwa hiyo Ronwen Williams ni motisha mkubwa amepata kupata zile tuzo mbili. Wacha tuone yeye mwenyewe ataweza kutia bidii kuendeleza, na imani akiweza kujifua zaidi ataweza kuhamia kule ugaibuni apate timu inayoshiriki ligi ya EPL.
Ndio. Lakini kumbuka miaka 33.
Na mbili.
33 kwenye goalkeeper pale sasa ni kama 17. Manake unaenda mpaka miaka 45.
Experience.
Goalkeeper wajua ametulia pale golini anangoja tu.
Experience. Au kimya uhemi.
Italia, Inter Milan walimweza kumtia mtu darasani ambao ni Lazio, wakampachika magoli 6-0. Moraes, una lipi la kusema hapo? Serie A hii.
Serie A ni kuna timu ambazo ni za kutupiwa macho sana.
Ndio.
Ukiangalia kama Inter Milan wako vizuri. Ukiangalia washambulizi wao kina Lautaro Martinez, ni wachezaji ambao wana shine ngazi ya kitaifa na pia kwenye clubs. So Inter Milan is one of the teams ambazo nazipatia upato wa kusumbua kwenye ligi ile ya Serie A, wakiwa pamoja na Atalanta, Napoli. Kwa hiyo msimu huu ni kumoto sana manake
Na pia kuongezea, tunafurahia jinsi ambavyo Serie A kwa sasa inachukua mkondo mwingine.
ndio
Sahii hakuna ile ya kusema eti tumezoea mshindi ni mmoja, eti
Juventus.
Juventus ama AC Milan.
Juventus na
AC Milan, yeah.
alafu nafurahia pia zile timu ambazo zilikuwa zinawika sahii ziko chini. Tunapata mwamko mpya. Je, siri ni gani?
Mi hata sielewi, unaona venye Mureza amesema hapo ati Inter Milan ni noma, akataja Lautaro Martinez.
Ndio.
Unajua hata jana Lautaro hakufunga bao hata moja. Inakuonyesha hadhi ya hiyo team saizi venye iko.
Maana
Everyone is a star.
Everyone is a star.
Yes.
ukiangalia magoli mawili alitoka kwa Federico Dimarco na Denzel Dumfries ambao ni ma wing back, wa defender, wanakuja mbele wanasaidia timu.
Yes.
Kwa hiyo ni tutaongelea pia kuna teamwork pia hapo ndani.
Kuna teamwork na cooperation.
Romeo, tuko na jedwali la EPL.
Yes. Tuko na the EPL standings. At number 1 ni Liverpool with 36 points. Number 2 ni Chelsea with 34 points.
Ndio.
Number 3 ni Arsenal with 30 points. Number 4 Nottingham Forest with 28 points. Na number 5 Man City with 27 points. Nikiangalia hii table vizuri, table ya
Ndio. Kuna klabu nilikuwa nasubiri niione ambayo Jumapili ilifanya maajabu, lakini kwa bahati mbaya ama sijui nitasema ni nzuri, sijaiona. Sijui kama iko, inaweza kuwa iko hapo chini ama iko kwenye second page.
yeah, ukizungumza hivyo unajua wazungumzia Manchester United. Manchester United ni number 13 kwa the Premier League table with 22 points after a win from Man City over the weekend.
Kwa hiyo ni ushindi ambao bado Moraes.
Ni ushindi haionekani bado.
Hapo tukiangalia Man U kusalia namba 13. Hata mimi baada ya ushindi hule dhidi ya Man City nilikuwa na expect tupande mpaka namba 4.
Ndio.
Kwa hivyo ni kama kuna server pale, kuna mtu anafinya ile server. Ilikuwa tupande mpaka namba 4.
Impossible is impossible.
But unajua we cannot,
Lakini bado kuna time Man United wataweza ile confidence wana gain pole pole. So in the next kama 4 matches we expect them to be at the top table.
Kwa hiyo unasema unatarajia hizo mechi 4 mfululizo watachukua ushindi.
Bila shaka hiyo haina hatihati.
Bila shaka. Romeo.
unajua saizi anasema in the next four matches, the next four matches the Premier League will be already halfway. Si ndio?
Ndio.
Saizi as we see the Premier League table right now, it's starting to take form. Like tunaweza ona teams zenye zimetoka chini. A team like Nottingham Forest saizi inaweza pia top 5.
By the way, Nottingham Forest msimu uliopita walikuwa wako kwenye wanacheza nafasi
Unaona?
Relegation zone.
17, 18.
18 ilikuwa bottom 5.
Yes.
Ndio.
But saizi unaweza ona iko top 5. That's a very, you know, something very notable. There is Chelsea. Chelsea ilimaliza last season number 11. But saizi Chelsea imerecord after 5 games wameshinda all 5 games.
Ndio.
And you remember what the coach says?
Amesema yeye hataki
Ataki,
Hataki taji.
taji, anataka pointi 3.
na hiyo ndo kitu venye naona hivi anatekeleza.
Anacheza na logics.
Anacheza na logics. But Chelsea imeshtua sana. No one was expecting this. Alafu kitu yenye nadhani inafanyika na Chelsea, the team imeblend saizi.
Ndio.
Kuna mshambulizi wao mnoma sana, akuna 100% conversion. Cole Palmer hajai miss penalty hata moja mpaka saizi maishani mwake.
Maishani mwake hata training. Asante sana Moraes. Tuna klabu hapa ningependa tuizungumzie. Ni klabu ambayo ukiangalia kwa nje utasema ni klabu ndogo, lakini kwa jedwali ama kwa mechi ambazo zilizopita tunazungumzia ni klabu ambayo inakuja kwa kasi. Klabu inafahamika kama vile Bournemouth. Waliweza kumpoteza mchezaji wao tegemeo msimu kwenye dirisha lililopita kwa jina la Dominic Solanke kwenda Tottenham Hotspur, ambayo pia tulitarajia, maana ni mchezaji ni viwango vyake. Lakini kwa sasa Bournemouth wako nafasi ya 6 nafikiri. Jana waliweza kucheza dhidi ya West Ham na walipata draw.
Ni nafasi ya sita. Draw, yeah.
Kumbuka hii ndio timu ambayo huu msimu wamecheza na Manchester City wakampiga, na pia walimsimamisha Arsenal.
Walisimamisha Arsenal mlangoni.
Je, Moraes, unaizungumziaje timu ya Bournemouth?
Timu ya Bournemouth, ukiona jana waliweza kuchukua ushindi, waliweza kutoka sare ya 1-1, lakini wamekuwa wakipata matokeo mazuri hadi imewapelekea kuwa nafasi ya sita kwenye jedwali.
Ndio.
Bournemouth ni timu tishio hivi sasa, they are in good form and sio jambo la kushangaza, manake anajipanga vizuri basi bila shaka matokeo mazuri anapata.
Kwa hiyo unasema ni kujipanga, jinsi unavyojipanga kwa mechi.
Ni kujipanga kabisa.
Bana, Romeo, tukue pipa twende paka La Liga.
Yes. Kwa the La Liga table tuko na Barcelona number 1 na 38 points, tuko na Atletico Madrid na 38 points number 2, 38-38 ni draw.
38 38
Tuko na Real Madrid number 3 with 37 points, tuko na Athletic Club number 4 with 33 points.
37 33
Kuna Malco,
Mayoka.
Mallorca with 27 points at number 5.
Moraes 38 38 37. Tuanze kwanza kwa kuizungumzia timu ya Barcelona, timu ambayo inaendeshwa na mkufunzi Hansi Flick kutokea kule Bayern Munich. Ni kikosi ambacho kimebeba vijana wachanga wenye tajriba ya kidunia, nitasema world class. Lakini kwenye mechi zilizopita ni mechi ambazo walikuwa wanang'ang'ana sana. Ukiuzingatiwa juzi jana pia tuliweza kuzungumzia waliweza kufungwa goli 1-0 na Leganes. Je, unazungumziaje?
Barca imekuwa timu nzuri, walianza vizuri ligi, lakini ikafika time baada ya Lamine Yamal kupata lile jeraha lilimweka nje, ile ankle injury aliyoipata ilimweka nje na fomu ya Barca pale ndo ilipoanza kupotea. Kwa hiyo after he has come back bado hawajaweza kupata ile chemistry, maanake kabla Lamine Yamal aweze kupata lile jeraha walikuwa wanashinda mechi tena kwa magoli mengi.
Umemzungumzia Lamine Yamal.
Ndio.
Mechi ya jana, mechi ya juzi kunradhi, aliweza kuumia tena ankle na madaktari wanasema atakuwa mkekani kwa wiki 3. Je, sikiza, jana tulikuwa na mazungumzo, tulikuwa tunauzungumzia Ansu Fati.
Sasa hapo Yes.
Tukasema kwamba ni mchezaji ambaye alikuja tukakatabiriwa kuwa Messi, the next Messi, akaweza kupatiwa mpaka jezi 10.
Yes.
Jana juzi Lamine Yamal tena mkekani wiki 3. Ametoka injury, amekuja recovery tena ameumizwa tena.
Yes.
Je,
Nikiangalia hii historia ya Yamal inafanana Neymar kidogo. Ni mshambulizi mnoma lakini anaumia, ako injury prone.
Aha.
Tunaongelelea kuhusu wachezaji mastaa ambaye wana injury prone. Labda tutazungumzia ni wapinzani wana wivu na huyo mchezaji ama ni mchezaji mwenyewe jinsi ambavyo anajilinda.
Most sana sana mchezaji mwenyewe inategemea na umakini wake anapokuwa anacheza.
Ndio.
Unajua unaweza kutumia nguvu zaidi ukajitia mwenyewe injury ama, lakini lazima uwe careful wakati unapatana na opponent. Alafu pia kuna ma opponent wako aggressive.
Yeah.
Unapata mtu anacheza rafu.
Wako aggressive. Maana unapata star player kwa timu yenu anakuanga ni mchezaji tishio. Kwa hiyo wapinzani wanajua huyu tukimshika basi tumemaliza timu yote. Kwa hiyo anatafutwa yeye, unapata na yeye nyinyi ndio mnamtegemea, kwa hiyo mipira yote inaenda kwake.
Yes.
Hivyo inavuta mabeki wengi wanaweza kumwandama na
Kumwandama na wanaona hapa tukimtoa huyu tutakuwa basi ile shinikizo pressure imepungua.
kumbe wasilolijua kwamba itakuathiri baadaye in your career.
Tukiangalia hii table ya La Liga, kuna timu yenye iko pale haifai kukua.
Timu gani?
Hiyo ni Real Madrid.
Venye tumezoeanga La Liga, Real Madrid hukuwa number 1.
Yes.
Ndio.
Inakuanga hivyo. But saizi
Lakini mimi nimeizoea huwa inacheza cheza hapo alafu msimu ukiisha
Mwisho wa msimu wanakuja
inaanza kushambulia watu na hivyo ndo inaenda kufanyika sasa. Juu the main problem that Real Madrid wali draw their last game 3-3.
3-3.
The main problem ni the gelling and the blending ya ma players. Players bado hawajapatana vizuri na Mbappe is still struggling to regain form. But at least saizi sasa wanaweza funga bao.
At least.
At least saizi they can fight back. Unaona Real Madrid ilikuwa pale pengine it wasn't fighting back. Yaani mtu yote anakuja anashambulia. Kwanza Barcelona waliwafanyia vizuri.
Magoli 4.
Liverpool wakawafanyia vizuri. Unaona? Sasa Sporting pia ikakuja ikawafanyia vizuri.
lazima ungetaja Liverpool.
Unaona? Lazima ningetaja Liverpool.
Acha bwana.
Sasa the form of the team is coming back slowly.
Ni mbaya. Oh, inarudi lakini ndio.
Ni mbaya but it's coming back slowly because the gel imeanza. Alafu the internal disputes that Real Madrid seem to be having, I think zinaanza kusimmer down, so the team will progress very well.
Morais, kuna klabu ambayo tumeiruka tukataja klabu nyingine, lakini ni klabu ambayo mwaka 2020 iliweza kushangaza wakati Luis Suarez aliweza kuhamia klabu ya Barcelona na kutua kwenye klabu hiyo, waliweza kushangaza
Aha. Ndio.
Na Griezmann.
Dunia.
mashabiki, wakaishangaza nchi ya Hispania wakaweza kuchukua La Liga. Ni klabu ambayo msimu huu imemsajili Julian Alvarez kutoka
Kutoka Man City pale.
Kutoka Man City.
Man City, striker ambayo anatabiriwa kwa one of the toppest in future.
One of the top. Yeah.
Je, unaizungumziaje Atletico Madrid?
Vijana wale wa Diego Simeone wameonyesha mchezo mzuri msimu huu, manake kwa mechi zao tano zilizopita ameshinda zote. So it's a team to watch bila shaka, manake wao sasa hivi sio gumzo, macho yote yameelekezwa Barcelona na Real Madrid. Kwa hiyo wao wanapiga tu chini ya maji, na sasa hivi wameshinda mechi zao tano
Wanapiga chini ya maji
Na unajua kuna game in hand.
na wamekuja nafasi ya pili na wako na mechi moja mkononi.
Na kuna game in hand.
Kwa hiyo bila shaka wakishinda wanakuwa
na hao.
Wako juu, Atletico inakuwa namba juu.
kileleni.
Tukimalizia, kuna ripoti, na ripoti hii ni kwamba klabu ya Wolves, Wolverhampton Wanderers, hivi kwa mechi mbili zilizopita, mechi zikiisha, wamekuwa kwenye mfumo mbaya nitasema.
Yeah.
Bad form.
Aha, na ukiangalia mechi zikiisha kulikuwa na indiscipline cases zimetokea sana hapo. Walikuwa wachezaji wanapigana wenyewe kwa wenyewe, wachezaji wanapigana na makocha. Imefikia kiwango cha kuwa kocha Gary O'Neil aliweza kupigwa kalamu siku ya jana. Je, unaizungumziaje timu ya Wolverhampton Wanderers?
Tukiangalia Wolverhampton haiko, it's on a very bad form saizi. Wolverhampton iko na 5 games, wamecheza 5 games na out of 5 games wameshinda game moja peke yake. Na wamekuwa na losing streak ya 4 games.
Ndio.
Ni number 19 kwa table. So the thing, yeah, number 19 imebaki tu moja na wako relegation next season.
Number 19.
Na unakumbuka ni wamecheza only 2 seasons kwa the English Premier League, ndio? So wanaweza rudi tena huko if they are not very careful.
If they are not very careful. Morais, tumalizie na habari za uhamisho.
Yeah.
Kuna taarifa ambapo Man United wamesema sasa hivi kwamba wako tayari kumuuza Marcus Rashford dirisha hili la uhamisho la Januari. Kwa hiyo timu inayomtaka Marcus Rashford waweze hataki mchezo, na
Amorim hataki mchezo. Haangalii jina lako.
ikumbuke alimweka nje kwenye kikosi cha Man United dhidi ya Man City.
Mechi ya Manchester Derby.
Hataki kujali kabisa. Pia Raheem Sterling hana mpango kabisa wa kukatiza kandarasi yake ya mkopo pale Arsenal, japokuwa hapati time ya kucheza.
Ndio. Anafurahia. Anafurahia kiti.
Alafu pia kuna Jacob Kiwior kutoka Arsenal anapania kutafuta timu nyingine, na Napoli wanammezea mate kwenye dirisha hili.
Mchezaji mzuri, ukiangalia kuna muda ambao Arteta anamtumia na anawasaidia sana.
Defender mzuri sana, akona underrated.
Underrated.
Alafu pia pale kuna mastaa zaidi ambao wamejituma. So pia kuna taarifa ya shirikisho la soka la Hispania wameweza kumchagua rais mpya wa shirikisho hilo, anakwenda kwa jina Rafael Louzan, kuchukua nafasi ya Luis Rubiales ambaye alikuwa na lile shtaka la unyanyasaji wa kijinsia alipompiga busu yule mrembo Jenna Maso.
Oh. Aha. Kwenye World Cup ya wanawake. Naikumbuka hilo tukio, nalikumbuka kama jana.
Sasa baada ya hatihati mwaka mmoja wameweza kuchagua rais mpya ambaye ni Rafael Louzan.
Aha. Kwa hivyo ni utovu wa nidhamu umemponza.
Na mwezi wa pili ataweza kufikishwa mahakamani mzee yule Luis Rubiales.
Unafutwa kazi na unaenda mahakamani.
Hiyo sasa huku tuseme ni kama defilement.
Eh?
Anachezea miaka 30.
Nini umesema Sterling Sterling amesema anaongeza ako sawa,
Ako sawa, ako sawa na benchi.
Hana yeah, he is not
Amesema ako sawa na benchi.
but I think what might be happening to Sterling inaweza kuwa psychological juu Sterling is from Chelsea.
ready to terminate.
Ndio.
And sahii ukiona Chelsea venye iko sahizi, Chelsea number 2, but everybody in Chelsea on top from everybody is doing what they are supposed to do.
Iko on top form. Nimekuelewa.
So unajua
Alafu ukiangalia kocha ambaye ako pale ni Enzo Maresca. Kwa hivyo amesema afadhali akae pale awe benchi kwenye match day kuliko aende kule Maresca amwambie kaa nyumbani.
na akose game. Atakosa games.
Wasema
Maana Chelsea wako wachezaji 45 uwanjani.
Madueke, Cole Palmer, na both teams, team A, team B zote ziko ready. So inaweza kuwa psychological tu, hataki tu.
Na pia ukiangalia juzi walicheza mechi juzi kati, Alhamisi waliweza kuita under 21s. Kwa hiyo wachezaji ni wengi.
yes. Aha.
Kwa hivyo
Kama sasa hivi Januari wana mpango wa kumwachilia Kiernan Dewsbury Hall na Carney Chukwuemeka.
Carney Chukwuemeka.
Carney Chukwuemeka waweze kutafuta timu, manake pale bana, unajua Chelsea wale wanasajili wachezaji kama 500.